Barka, wewe shabiki wa timu gani?
Niliva.
Liverpool. Unamjua mchezaji yoyote wa Liverpool?
Ndio.
Nani?
Mane, Alexander Arnold, Salah, na
Who is your idol?
Messi.
Messi. Why Messi and not Cristiano?
I like Messi so much.
Wow. Nini ambacho ulijifunza Holland?
Nimejifunza vizuri na kule Holland nimepapenda, na ni kitu kimuhimu nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama kocha akisema hiki fanya, mzazi akisema hiki nifanye. Kama kwangu Wepa Hemed akaniambia kitu nifanye, to all that,
What are you wishing for?
to be a good player.
Mara baada ya kuzungumza na baba mzazi wa Barka, Mzee Seif, sasa tunaye mjomba wake hapa, tutamfahamu kwa majina na atazungumzia namna ambavyo safari ilikuwa ya kwenda kule Uholanzi kwenye clinic ya Ajax, lakini baadaye wakaenda Ubelgiji kwenye academy ya KRC Genk. Tuanze kwa majina, watakufahamu majina yako ni nani?
Okay, naitwa Hemedi Haji Tawa na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam na kwa cheo ni mjomba wa Barka.
Ndiye ambaye ulikuwa ukiandika caption za akaunti yake ya Instagram.
Yeah, ni mimi ndo naandika captions za Instagram na kuupload picha na kila kitu Instagram. Ndio.
Tuzungumzie sasa safari, namna ambavyo ilikuwa, mliondoka hapa lini na ilikuwaje?
Exact tarehe nitakuwa nimesahau, lakini ni mwezi wa 9 tulianza safari kuelekea nchini Netherlands kwa ajili ya kuungana na watoto wengine kwenye hiyo clinic camp, na tulikuwa pale kwenye Ajax kwa almost 2 weeks. Safari nzima ilianzia sehemu moja inaitwa Klotenj huko huko Ajax, I mean Amsterdam. Tuliweza kufanikiwa kukaa katika camp kwa muda wa almost 2 weeks, na siku ya pili alipowasili pale ndio siku ambayo alipata ukapteni. Yeah, safari ilianza hapo rasmi baada ya kuanza watu wengi kuweza kumuona kwa
Ilikuwa ni mara yenu ya kwanza kuingia Uholanzi?
yeah, ni mara ya kwanza kuingia Uholanzi.
Kulikuwa na ugumu wowote? Kwa sababu unajua kuku mgeni wanasema akosia kamba mguuni.
Hapana, aise.
Mlipata mwenyeji?
Tulipata mwenyeji ambaye alitupeleka moja kwa moja mpaka kwenye camp na tunashukuru sana. Kufika hapo siku ya kwanza aliripoti, na siku ya pili progress ziliendelea kama kawaida za training. Walikuwa wakiingia asubuhi saa 2, hiyo inakuwa mpaka saa 11 ndo wanatoka. Unapozungumzia camp ni pamoja na darasani, hawakai, hawachezi mpira all the time. Wanacheza mpira darasa, mpira pia pamoja na darasa. Kwa hiyo asubuhi walikuwa wanaingia na jioni wanatoka. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumanne ndo siku ambayo alikabidhiwa captain. Alipewa taarifa kama atapewa captain kwenye locker room, baadaye akaja akapewa captain katika umati pamoja na wenzie. Na kama unaona kuna clip moja alikuwa anafanya skills. Baada ya hapo, no, alivalishwa kwanza ile badge ile ya captain, then akaambiwa afanye skills. Ile ilikuwa ni miongoni mwa progress za katika hiyo camp.
Kuna tuzo kadhaa ambazo tuliziona mbali na kitambaa cha nahodha, lakini kuna mchezaji bora wa alikuwa ni mchezaji bora wa
Tuzo zilikuwa almost kama 5 kama sitokosea, na zilishindaniwa na wachezaji zaidi ya 70. Hizo zilitolewa siku ya mwisho kabisa baada ya kufunga ile camp. Kwa hiyo tuzo zile zilikuwa zinatajwa zilikuwa zinaanza kwa mlolongo, zinaanza zile za chini then zinakuja za juu ambazo ni kubwa zaidi. Za chini zilivyomalizika, Barka alipata bahati ya kupata tuzo ya 4, ilikuwa ni skill of the week. Ni skill of the week ni ustadi bora wa mpira ambao mtoto anauonyesha. Kwa hiyo alipigiwa kura na wazazi pamoja na walezi pamoja na watoto wenzie wote. Alipata kura almost 98 skill of the week. Kwa hiyo akawa ameshinda yeye. Lakini baada ya kupata tuzo hiyo, pale pale tukasikia tena tuzo nyingine inaitwa Inaitwa MVP, Most Valuable Player. Ni mchezaji mwenye thamani pale Ajax. Kwa hiyo ile tuzo alivyopewa ilikuwa ni, naweza nikasema ndo ilianza kufungua sasa milango mingine. Hii ilikuwa ni tuzo kubwa sana.
Ni tuzo ambayo ilikuwa na picha ya mchezaji, mlifahamu ni nani?
Jina lake limenitoka kidogo, lakini ni mchezaji mkubwa wa Ajax. Ndio.
Mlipata nafasi pia kuonana na mchezaji yoyote wa Ajax wakati wa clinic?
Hapana, ratiba za wachezaji wa Ajax zilikuwa zimebana kusema kweli. Hatukuwa na nafasi, na pia ratiba yao hawa ilikuwa imebana. Maana ilikuwa ni 100% training kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hawakuwa na muda wa kupumzika. Muda wa kupumzika ni wa kulala tu peke yake. Basi.
Kama shuhuda ambaye alikuwa kule na kijana, alichokuwa anakifanya ulikuwa unakitegemea kwamba atakifanya ama alikusurprise?
Kiukweli nafahamu hali halisi ya mtoto tangu yuko Tanzania. Naamini kwamba ni ana uwezo na anajituma. Kwa hiyo sikuwa na mashaka yoyote wakati akiwa kule. Na pia nilichokiona kule sikuwa na tofauti yoyote na mtoto wangu. Alikuwa na uwezo wa kuperform tofauti na wale. Na hata siku ya kwanza tu alipofika, wale makocha kizungu walinifuata wakaniambia huyu anachoperform ni tofauti na wenzie, ana perform zaidi ya wenzie. Tumependa. Na unafahamu mzungu hadanganyi. Anapokuambia anamaanisha. Hata siku moja aweza akasema nyeusi kama ni nyeupe. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba mtoto ana kipaji na makubwa atayafanya. Lakini ya tuzo ilikuwa ni surprise, unajua. Surprise manake wachezaji walikuwa ni magroup mengi. Ilikuwa ni under 8, kulikuwa kuna under 10, kulikuwa kuna under 12 na under 15. Kwa hiyo wachezaji wote hao zile tuzo walikuwa wanazigombea, na tuzo zote mbili zimekuja Tanzania kwa kupitia Barka. Kwa hiyo it was surprise.
Nafahamu kwamba Waholanzi wanazungumza Kidachi, ilikuwaje kwenye mawasiliano?
Asilimia kubwa wanazungumza Kidachi, lakini muda mwingine wanachanganya na Kiingereza, kwa hiyo haikuwa kidogo challenge. Lakini kwa upande wa Barka mostly ilikuwa ni Kidachi, na kama unavyojua mtoto ana uwezo mkubwa sana wa catch up lugha. Kwa hiyo ilikuwa na nafasi kubwa kwake kujifunza lugha kwa haraka sana. Kama utakuwa unaona baadhi ya clips alikuwa kocha ananyosha kikon ya rangi fulani, alafu anataja rangi fulani, kwa hiyo wachezaji wanakimbia rangi fulani, na hataja kwa lugha ya Kizungu, anataja kwa lugha ya Kidachi. Kwa hiyo ilikuwa ni pia ni njia miongoni ya kumkuza mtoto. Unapompeleka kule sio kujifunza tu mpira, pia hata lugha. Kwa hiyo aliweza kucatch up baadhi ya maneno ya Kidachi na alimsaidia pia kuperform vizuri.
Barka, unayakumbuka?
Ndio.
Safari sasa ya kutoka Uholanzi kwenda Ubelgiji ilikuwaje?
Okay, safari haijaanza kutoka straight from Uholanzi kwenda Belgium, bali tulivyomaliza tu ile camp tulipata mialiko tofauti, kama sikosei ni zaidi ya mitano, lakini sasa changamoto ilikuwa ni ya muda. Kwa hiyo ile mialiko ambayo ilikuwa ni ya karibu zaidi ndio tuliyataka. Tulialikwa mwaliko wa shule moja ya vipaji inaitwa Viki Talent. Kuna baadhi ya mascouts walikuja pale, siwezi kuwataja sababu ni confidential. Kwa hiyo alihudhuria ile clinic, I mean trial, au naweza nikasema training kwa hao Viki, lakini especially kwa ajili ya kuonekana na watu fulani. Huu ulikuwa ni mwaliko wa kwanza. Lakini wakati tuko Ajax tulipokea mwaliko wa kuhudhuria hiyo training ya Genk nchini Ubelgiji. Kwa hiyo baada ya kumalizana na hao watu wa Viki Talents, ndo tukapanda usafiri wa kuelekea moja kwa moja Belgium na kuungana na vijana wa Genk under 8 kwa ajili ya kusakata kabumbu.
Na kule ilikuwa wiki moja,
Kule ilikuwa ni wiki moja na nusu.
ilikuwaje?
Of course ilikuwa ni nzuri. Maanake siku kwanza ambayo kawasili alicheza vizuri sana, na kama unavyojua Genk. Genk unapozungumzia academy ya Genk sio kwamba kila mtoto anapelekwa pale, haiko hivyo. Academy ya Genk wanachukuliwa, most wanaofanya kama ukitaka kufanya recruiting wanatuma scouts mikoa tofauti tofauti, either Ubelgiji au nje ya Belgium. Kwa hiyo wanapofanya vile, wanapotuma wale mascouts wanapoangalia wanafanya selection. Wakishafanya selection wanawapeleka pale watoto. Kwa hiyo mostly watoto pale ni, of course naweza nikasema ni shule ya vipaji ya michezo ya mpira.
Kwa hiyo kwa Barka pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Tulianza safari ya Genk kupitia hospitali kwanza. Alifanyiwa body check up kuanzia mwili, kuanzia akili mpaka mwili. Walimfanyia the whole check up ili kujiridhisha kwamba je, anaweza kukidhi vigezo vya kucheza katika timu ya Genk under 8. Na baada ya ripoti kutoka pale, na walijiridhisha kwamba anaweza kukidhi vigezo vya pale. Aliruhusiwa kujiunga na Genk under 8 na kuendelea na training yao kwa muda wa wiki moja na nusu. Baada ya kumalizana na Genk, tulipata mwaliko pia mwingine wa kule tena Amsterdam, sehemu moja panaitwa Roosendaal. Tulipewa mwaliko kwa kuhudhuria siku ya kipaji. Kwa hiyo ilikuwa ni selection ya watu wenye vipaji katika hiyo siku. Na siku hiyo pia tulipata nafasi ya kuonana na mascouts tofauti tofauti ambao walikuja kwa ajili ya kumwangalia Barka. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa safari ambayo alipitia Barka. Hiyo sehemu panaitwa Aleko Football Talent, iko Roosendaal.
Safari kwa ujumla, cha kuambia tumalizie watazamaji wa Mwananchi Digital, namna ambavyo ume experience
Mpira it's all about nidhamu. Mpira sio kwamba unasogeza mguu na mpira, no, no. Mpira ni nidhamu. Hauwezi ukafikia malengo yako kama hauna nidhamu. Nilichojifunza kwa watoto wa wenzetu kule, wana nidhamu. Anachoambiwa fanya hichi, anafanya kile kile, hafanyi tofauti. Nidhamu ni muhimu katika mpira. Hauwezi ukaelewa mpira kama huna nidhamu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ilikuwa ni exclusive interview ambayo ilikuwa na mambo mengi kweli kweli. Tumezungumza na Mzee Seif, lakini tumemzungumza na mjomba ambaye alikuwa sehemu ya safari ya kijana kwenda kule Uholanzi kwa ajili ya clinic ya kijana Barka ambaye alifanya kwenye wiki mbili, takriban wiki mbili, baadaye akaenda kule Genk. Mimi naitwa Elias Solomon. Shukrani kwa wewe ambaye umefuatilia interview hii. Niseme chao.